Tupo katika eneo hili la Mnemba lenye hifadhi ya MIMCA kwa lengo la kudhibiti mapato ambayo kwamba yanakusanywa na serikali. Eneo hili wageni mbalimbali wanafika kwa ajili ya kupata huduma ya kuogelea pamoja na kuangalia dolphin, lakini baada ya kufanya uchunguzi wetu tumegundua kwamba kuna upotevu mkubwa wa mapato ambao unatokea katika eneo hili la uhifadhi wa hifadhi ya MIMCA. Kwa hiyo tuko hapo kwa lengo la kukagua tiketi za uingiaji katika hili eneo la MIMCA. Tunazuia kule juu, ambapo juu kule kuna geti kwa lengo la kukagua kila mgeni anayekuja kuogelea hapa, iwe ni mgeni kutoka nje ya nchi ama wale wa ndani ya nchi ambao wanafika katika eneo hili. Kiukweli ni kwamba hili ni zoezi endelevu na tutaendelea nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama ZAECA ni mkakati wetu kudhibiti mapato haya ya serikali na hayatopotea.
Hapa leo tumekuja na leo ni siku ya tatu, tuko katika zoezi la kuangalia gari zinazo permit zinazochukua wageni as a tour operator, na vile vile tunaangalia watu au wafanyakazi au wanaofanya kazi kinyume cha sheria. Na hii inakuja kwamba mapato ya serikali yamekuwa yanapotea sana kutokana na hali inavyoenda, kwa sababu sometime usimamizi unakuwa ni mdogo, na kipindi hiki tumeamua kwamba tusimamie hii kazi ili na usalama wa wageni, usalama wa raia pia uwe unaenda vizuri katika maswali ya utalii. Na hii imekuja kwamba tumeweka msisitizo zaidi kutokana na kwamba hivi sasa wananchi hivi sasa wamekuwa wanalalamika sana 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 kwamba kazi nyingi za tour operator hivi sasa zinafanya wageni. Hiyo ni changamoto kubwa, lakini bahati nzuri sana leo hii tumekamata wageni wawili kwa watatu. Mgeni mmoja ni raia wa China tumemkamata, ambaye anafanya kazi za tour guide, na mgeni mmoja ni wa Poland ambaye anafanya kazi za tour guide, ambaye anayumo katika gari anafanya transfer. Na hiki kitu hiki ambacho watu wanakilalamikia sana sana, hususan hawa wazawa, wanasema kwamba fursa zao nyingi zinachukuliwa na wageni. Na uzuri kwamba sheria ya utalii kutoka Zanzibar Commission for Tourism imeeleza wazi kwamba Zanzibar tour operator are reserved for Zanzibaris. Hii imeeleza kwamba tour operator and shuttle boat hizi zote zimekuwa reserved kwa Mzanzibari kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2012, marekebisho mwaka 2010, inaeleza wazi kwamba sheria kwamba tour operator and shuttle boat imekuwa reserved kwa Mzanzibari.